Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Asubuhi njema kwenu nyote. Leo tariki 14 mwezi wa 5 mwaka 2025 kabisa, si vile kabisa. Hapa nikikwambia kama nimekuletea moja kwa moja habari yetu katika siku hii ya leo. Mimi ni yule yule wako wa kufa na kuzikana, Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimekuwa pamoja nawe katika muda huu kabisa, nikikupa moja kwa moja habari zetu za siku hii ya leo kabisa, eh? Nikikwambia tu ya kwamba mambo iko matata matata, eh? Mambo iko matata kabisa, ndugu zangu ambaye kabisa muko pamoja nami, eh? Ni mimi wako ule wa kufa na kuzikana, kama vile unavyojua, nikiwa mbele ya mikrofone hii ya Holly Officiel pamoja na Kwetu TV. Donc ni kusema niko pamoja ya mikrofone ya Holly Officiel moja na Kwetu TV. Hapa nikwambie kama mambo iko hata kabisa, tukiwa hapa nikikuonesha ya kwamba wazalendo wanasema dawa ya moto ni moto, na wako imara kabisa, wameshimama imara mahali pote kwenye ligne de front. Donc wanasema kenye kitakuya kibakutane kwabo, hakuna mzaa. Ni kusema watapigana mpaka mwisho, mpaka mwisho kabisa, watagusana tu, bapende basipende, Yani kobuna nende kubundana, hakuna vitu ya kuhurumiana hapa. Adui hana huruma, zalendo nao vile vile hawana huruma mbele ya adui. Ni kusema ya adui inabidi apate cha mtema kuni, kama vile munavyojua kabisa mambo ni matata kabisa, eh? Na nikwambie tu kama huku ngambo ya Kamanyola mapambano imemaliza siku mbili kwamba imeshimama, lakini leo tena asubuhi wameanza tena mapambano. Nikwambie tu za shu wazalendo wanaendelea kupigana mchana kama vile usiku. Ni kusema hakuna ya kupumuzika, na wanasema adui akitaka aongeze basoda gisi anataka, donc bakitaka baongeze tous les jours, wakati yote bakitaka baongeze gisi banataka. Adui iko na pata cha mtema kuni bwana. Adui iko naoneshwa kabisa kizuri, iko naoneshwa vizuri sana. Adui iko napata kabisa kenye tafuta mwa hii Kongo, iko nakipata kabisa mzuri mzuri, na angali atapata kuzidi hapa, ngoyo tutaona angali atapata kuzidi hapa kabisa. Tunasalimia watu wote ambao wanakuwa ndani ya familia yetu, tunawaambia kabisa nyote tuko pamoja nanyi, tena Mungu aendelee kuwabariki. Tunasema pole sana kwa wale ambao wanaokumbwa na msiba. Kwa wale wote ambao wanaokumbwa na msiba kabisa, tunasema pole kwao, pole kwao. Na zaidi ya yote, na wewe ukitaka kuingia ndani ya familia yetu, kuya uingie na wewe ndani ya familia. Familia yetu inajaa upendo kabisa, na kwa kweli sote tuko watu wa upendo, na familia yetu ni familia ambayo inajali kila mtu kabisa. Tuko na familia nzuri sana. Ukitaka kujua mambo ya vita vizuri ya Kongo, utakuya tu hapa kwenye familia na utapata kabisa, maana tunaongea na watu wote ambao wanakuwa mbali na karibu. Kuna wale ambao wanakuwa Ulaya, kuna wale wanakuwa hapa kwetu, wanakuwa Uvira, wanakuwa Nyangezi, wanakuwa huko na huko, utajua mengi sana. Na hapo ukitaka kupata video za mzuri, ukitaka kupata vitu viko vinapatikana sur place kule kuvita, ni hapa tu mgrupe yetu tu, familia yetu ni hapa utaipata. Hata kwe tretre kuya tu, utaokoka, tutakupatia wokovu hapa mufamilia. Les linges se lavent en famille.
Njo vile njo slogan yetu shie, le linge se lave en famille. Maake ni kusema ukiingia mufamilia yetu na uko traître, we peke tu utajitosha bila ku utajitosha tu paske tutakuvumbua, tutavumbua gisi yote huko, na hii gisi huko ni wetu. Ukichoma ndizi usiogope moto, si ni vile? Ukichoma ndizi usiogope moto, ndio vile wangwana wanasema. Ni kusema ya kwamba weye na butraître yako uko na uisha bandugu yako, unafanya vile unataka, basi courage, courage, endelea, endelea kabisa, courage. Mais siku moja utajuta vyenye uko unafanya, mon frère. Siku moya utajuta mambo yote uko unafanya. Kama vile Biblia inasema seme uko unafanya vile unazani kwamba siko na kuona, lakini utajuta. Utajuta puisque tout se paie ici-bas. Unafanya vyako unazania kama hauko unaonekana, mais siku moya utajuta tu. Unazania si unaona kazi, kumbe hauone kazi. Njo unazania kama unaona kazi, unapata kazi, kumbe haiko kazi ile. Ile ni kazi ya barebelle, hauko mkazi mpaka pale. Mi siogope mutu na sitogopa mutu juu mimi najua kama kuna wakati wa Mungu na kuna wakati wa binadamu. Unaweza pata, unaweza fanya venye utataka, bon, ça vous regarde, ile ni matakwa yako wewe, lakini kuna Mungu mwenye iko yulu ya kila kitu. Acha tusikie wale ambao wanatuandikia kwenye grupe yetu. Huyu anasema nini? Alikuwa anaandikia Papa Chiza, tunasalimia bonjour Papa Chiza, Francine tunamsalimia, Amani tunakusalimia, Espoir tunakusalimia, La Verite Rende Libre nawe tunakusalimia kabisa. Papa Disma tunakusalimia, Debaba tunakusalimia, Freddy bonjour tunakusalimia kote kwenye muko nyie bote kabisa. Chibalonza Angeline tunakusalimia kabisa, nyote tunawasalimia bwana. Tunaambia salamu kwenu Papa Daniele tunakusalimia. Tunasalimia wandugu zetu wote ambao wanakuwa huko na huko. Justin Muhive tunakusalimia bwana. Nyote tunakusalimia, Mama Hamza tunakusalimia na wengine wote tunawasalimia. Bisimwa Olivier tunakusalimia nyie bote. Shukuru Kengo esi tunakusalimia kabisa huko kwa Amerika huko kabisa. Na wengine wote tunawasalimia kabisa, tukiwaambia ya kwamba mambo iko je, mambo iko je. Nikwambie tu kama wazalendo wanaendelea kupiga vita vizuri sana na adui kunapata cha mtemakuni. Donc nikwambie kama kuna kamio tatu ambazo zimelunguzwa hapa mu Plaine de la Ruzizi, ambazo ni zilikuwa zinabeba waaskari kutoka ngambo za Nyangezi, na walikuwa wanataka kujiinfiltrer, lakini wamelunguzwa kama nini. Unaona, donc nikwambie kama huko hakuna blague, hakuna mzaa. Makanaki anatoa tangazo, anasema bwana, tuache kunyanyasa population. Makanaki anaambia wazalendo wote ambao wanakuwa Plaine de la Ruzizi pamoja na Uvira huko kote, anasema kila mtu achunge fasi yake mzuri na kusikue mtu wa kunyanyasa mwingine. Anasema kwa nini unaweza itwa generale na weye ngambo yako masasi kuinalia kila siku? Unaweza itwa general namna gani na aujui kukalme probleme yenye iko pale kwako? Na hapa kabisa inaonekana hii ni kweli, Nyanyasa, kunyanyasa, haiko mzuri. Kama munachunga raia, muchunge raia na mali yake, na kila mtu afanye kazi yake vizuri, musipanique batu, hapana.
Ile ni kitu ya mzuri sana, c'est bon discipline. Msikuwe vile tena aba ba M23 benye biko banabeba batu, banaingilia batu, bana piga piga batu. Iko bizarre vraiment, iko bizarre bizarre. Lakini Makanaki anasema nini? Anasema mimi sitaki batu benye batatia makamba ya kunyanyasa batu. Hapana, kama mtu anakupatia ile 2000 francs kubyenye mulipatana ama kubyenye muko ndani, na usiongezee tena na kumpiga papa, usiongezee tena na kumutakle waanze kumpiga piga, haionekane vizuri kabisa, wandugu wapendwa, haionekane vizuri. Donc amani ni kitu ya lazima sana kwa watu, na njo kinye shi tunapendaka, shi tunapenda tu amani, hatupendi kingine, shi tunapenda tu kitu inaleta amani. Population ya Kongo hakuna kitu kingine kinye tunataka isipokuwa tu tupate shile amani yetu. Tukipata amani yetu sava, na Mungu naye atakuwa yuko natusaidia tu, na vingine vitakuwa tu mzuri. So ni kusema bazalendo mkuwe na discipline ya kuchunga raia na mali yake, na hii itatusaidia shie bote kufanya kazi ya kumfyeka adui vizuri sana. Nikwambie tu kama hii ngambo yote ya Plaine de la Ruzizi kuna jaa majeshi na majeshi kabisa, na wanasema wakuye, Wanasema wakuye kwa wingi, wafanye nguvu yote wapate waskari, walete hata na wenye bakuwaki batapigwa. Donc ni kusema kuko determination ya wazalendo pamoja FARDC na ekipe yote ya Burundi biko pale kabisa, wakiwa chonjo bakichunga sekirite yabo muzuri sana. Sasa nikwambie tu kama mambo iko matata ngambo za Walungu kabisa. Inasikilikana kwamba Maheshe amekamata waaskari wa M23, anawakamata na kuwakable donc anabakable muzuri sana hapa Birava, Birava, ngambo za Burale, ni ngambo za Burale unakamatiwa wa M23 25 personnes wanavaa teni na mavazi yao na vyao vyombo vyao, amewa desarme. Unaona sasa c'est bien, ni vitu ya mzuri sana vile kabisa, tunashukuru sana. Na kabaua ndio tunataka kabaua bwana, hakuna kuhurumia shenzi, tunabo batuhurumie bwana, kabaua ndio tunataka. Najua watu wengi hapa wanasema kabisa Papa Kolomboka pale ni kweli kabisa. Kabaua hakuna bla, kabaua hakuna nyingine muzaa, hakuna kuhurumia adui juu tukubaita. Mukuye bakwabo na M23 bakaboza ye balikula chakula cha imbwa ye bakwabo na M23 bakaboza ye balikula chakula cha imbwa ye. Donc aba ni bakaboza. Mutu wote mweko natumika na M23 ni kaboza. Kaboza na muyua. Bote ni bakaboza. Mimi nawaambia wale wote ni kaboza kabisa. Makapi. Bote ni makapi. Bote ni makapi. Donc ni kusema kila kitu kyote kinakuwa na wakati yake mon frère. Kila kitu kyote kiko na wakati wake duniani. Lelo ya yo lobi ya moninga osali bandeko na yo mabe lelo melobi na yo pe okomona famille na yo nde ekondima. Ekondima bokondima. Ntetika kama filme ekwake bongo. Leo unafanyia bandugu yako mbaya, kesho na wewe vyako vitaimbwa hapa kudunia. Hapa ni kudunia tuko bwana.
Hapa ni kudunia tuko. Leo unanifanyia mabaya, kesho na wewe itakurudilia tu. Ndio maana mimi nataka ambia aba wote wenye biko banatumika au sein ya adui batapata cha mtema kuni. Nawaambia ni kweli, batapata cha mtema kuni. Sababu ule mwenye natumika naye ni shetani. Shetani akwake na huruma. Munamfanyia mazuri, mekesho atakupiga tu, na kesho sawa na kukamata anatoka anasema mimi siko na nyinyi. Ponda subscribe yako ukitaka kuingia ndani ya grupe yetu, uponde pale kwa wanaandika Holly Officiel, wala uponde pale kwa wanaandika Kwetu TV. Donc ni kusema uponde pale ku Holly Officiel, wala kama unaniona ku Kwetu TV uponde pale kwa wanaandika Kwetu TV. Utapita naona namba yangu pale, na hapa utaweza kuniandikia, na hapa unaingia katika familia yetu nzuri sana. Wengi wanajiuliza kwa nini niko nasema Kwetu TV, sababu tumepanua maono, tumepanua maono kabisa, na hapa tumekuwa wakabambi, yani tumekuwa na shene mbili ambazo zimetumika pamoja, nayo ni Holly Officiel na Kwetu TV. Hapa kabisa utakuwa unapata habari zote za kweli za ndani, za chini ya udongo na ndani ya maji na yulu utapata kabisa. Nikwambie kama wazalendo wazashu wanavaa magunia, wanakwambia kama Uvira haiwezi kamatiwa hata bapande bashuke. Hii Uvira batu Uvira biko bien, bana biko natumika na leta iko inatumika, service zote ziko, mabanke zote ziko, me shi hapa hakuna ta banke, hakuna soko, hakuna nini, tuko manyumba na soko. Ukienda msoko utakutana abaujisha nabo ni kuikala tu. Basi wataujisha haya, hakuna franga. Tushalumia hapa mubaya, maana tushalumia ba papa wanaanza shindia mafilme. Nakutana papa mzima anaenda kamatisha filme enda kubabaningere. Wale watu wanafanya babanas. Unaona anaenda kamatisha filme juu hakuna binyi atafanya, il faut tu ashinde iko naangalia mafilme ku television. Et aussi sa mwa moto itaenda, unakutana kitanda ndio inakuwa rafiki, njo mugongo ishaanza luma ba papa hapa mubaya. Bavie mugongo inaanza baluma sana juu ya nini? Maisha kumbaya. Na akitembea kidogo banazola, banabeba anaenda kisoda. Sasa unajikutana huko unajikanyaga hako. Et c'est pourquoi mimi naambia batu yote bwana, mutuombee. Mutuombee vraiment, mimi natoa malalamiko ya maombi kabisa kwa wale ambao wanaomba, mutuombee. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Dawa ya moto ni moto. Makanaki anasema hivi, Makanaki anatangazia bazalendo bote, tuangalie binye bilituleta mkuu wa askari, tusiangalie bya dunia bitapita na mali yake yote itapita. Et c'est pourquoi na mie ndeza baambia kama ile yenye anasema ni ukweli kamili. Ni ukweli ndani ya ukweli. So ni kusema usiangalie vyenye uko unaona, angalia kule kwenye uyaona. Donc matunda iko mbele kushinda vile vyenye uko unataka, kale kakamba kenye uko unatia barabara kakuzozana tuna batu kwa bure. Mzalendo ni ule ambaye anapenda nchi yake, ni ule ambaye amesaidia nchi yake, amechunga raia na mali yake. Huyu njo mtu wa nchi, mtoto wa nchi wa kweli. Donc ni ule ambaye anapenda nchi yake, anatunza mali yake vizuri. Ni hapa kabisa unakuwa mtoto wa nchi wa kweli. Willy Ngoma anaendelea na bouclage ya kukamata batu na kubabeba mkisoda kwa nguvu. Tutamuuliza hivi vyote vyote, tokotuna ye jour moko boye tokotuna ye eza boni bato na biso bandeko na biso omemeka bango wapi? Tutauliza hivi vitu vyote tutauliza.
Bouclage ya kubeba watu inaendelea hapa Goma kabisa, batu mingi, magari ewane zishaenda, ziko zinabeba zinarudia, zinabeba zinarudia. Donc ndio kwa kazi ya kubeba watu mu kisoda na kuwabeba mu njia mbalimbali, na kuko bajene benye biko wanaonesha benzabo bajene. Donc uko naona mutu ndio kuna panda signal ya benzake bajene, ça c'est pas bien. M23 inatangaza kusema ya kwamba inakamata au moins 50 personnes ya basoda be balikuwaka mukisoda ya FARDC, me bana babeba, banasema bali bakamata na matricule zabo. Me wakati yenye basoda banasamba abo wala banasema inaonekana kama ni filme biko wanacheza, ni bongo. Unaona ile ni jeu politique juu bakekatala signature yenye inatarajiwa kule ngambo ya Doha. Unaona wanaanza kusema oh, unaona FDLR iko hapa Goma nini na nini, lakini ile ce sont des jeux politiques iko inachezekana juu bakiwa batripote maongezi ya Doha. Na hapa kabisa imeisha kujulikana, imeisha kujulikana, na kama kitu kinajulikana maana yake tena hakina nguvu.